Sijui ndugu yangu.
We hujui. Na hata mi bado nafanya utafiti. Very soon nitaanika the reason why huyu jamaa ali resign. Na Douglas, kama Douglas ako na 61 years old.
Douglas Kanja.
Douglas Kanja ako na 61 years.
New Inspector General.
New Inspector General. Na kuna wengine hapo wanaweza fanya hiyo kazi. Kama ni ngumu, wape hata mama. Wape hata mama, waangalie hata gender. Kazi imeshinda wanaume. Koome alikuwa mwanaume, kweli ama si kweli? Masengeli mwanaume, kweli ama si kweli? Douglas mwanaume. Kwani wanawake wako wapi? Wanawake wako wapi? Wajaribu wanawake pia wanaweza kusukuma kazi. Hii kazi wameleta ukabila. Alafu hata kijana mdogo hakuna mtu ako na 61 years to make it worse, alisaenda kuretire. Akapewa mpaka pesa retire. Tena akirudi atapewa pesa tena ya kuretire.
Lakini ndugu yangu ameappointiwa na president. Appointee inakuanga tofauti sana na hii kazi ya kuandikwa ndugu yangu.
Nataka kumwambia President Mr. Ruto, hata yeye pia ni binadamu. Kuna wengine wanataka cheo kama hii. Yeye pia afanye, adefend wengine pia wajaribu nayo. Hata Bungei alikuwa hapa. Bungei pia ako na experience ya kutosha, anaweza kuwa hapo. Sasa ni lazima uende, mtu alianza kuchunga mang'ombe zake huko, tena rudi hapa. Na ukiangalia hata comment vile mapolisi wanalia, wanalia during the regimes of nani? Of Douglas. Mapolisi hawako, hata kuna kitu alifanyia polisi. Hata hii ranking mapolisi wamelia mara mingi sana, wananipigia simu kama police spokesman. Wanauza chance. Unapata kama mtu ako hapa hapewi chance. Mtu ameserve ni ako na experience ya kutosha, wanatoa mtu mahali, wewe umekaa pale kama stagnant water. Kuna mapolisi pia walipata accident, walipwi. Ati walisema ati walitalipwa sijui na HIF sijui na NSSF, walipwi. Polisi yako pale anaumia, polisi anakula mshahara kidogo. Kuna wengine pia walipigwa na mawe. Polisi yako tu pale, ako tu na chuma. Polisi anatembea na wheelchair. Mtu sasa hawezi beba hata bunduki. Mtu bado unaona na wanamkata. Polisi anatembea kama anakuna kichwa hivi, ona. Hivi hivi hivi. Kiki polisi ana hiyo ndio the reason why polisi wananga nywele. Usione ati ni discipline. Polisi anakunyu nywele zinaenda juu, mawazo ni mingi. Utakuwa na nywele aje? Na mshahara ni kidogo. Atakaa na nywele saa ngapi? Na Douglas amerudishwa kwa mamlaka. Douglas, hata kama umerudi, angalia mapolisi. Watu wanakatwa mshahara sana. Ai, mambo ya ranking. Bwana, nasema phase moja. Hakuna section iko na shida kama position ya polisi dunia mzima. Moso Kenya. Mtu anavaa simba na ako njaa. Mtu anavaa simba anakula mshahara kidogo. Na
Lakini wamewekewa new IG ndugu yangu.
New IG kama regime ya huyu new IG ndiye walilia sana. Amerudisha tena huyu mtu tena.
Douglas Kanja.
Amerudisha Douglas Kanja. Bwana, mimi ndiye mtu mmoja amebaki kutetea polisi Kenya mzima.
Lakini Douglas Kanja amewekwa ndugu yangu na president.
Douglas Kanja hata akiwekwa na president, lakini mimi nimekataa kama police spokesman. Huyu jamaa alishafanya kazi akaenda kurutaya with 61 years, tena wanamrudisha. Ni kama saa hii tuseme hata saa hii Ruto tungerudisha Uhuru afanye kazi, hata Ruto kazi imemshinda ye mwenyewe angefeel aje? Na kwa hii section zingine hakuna watu wanaweza fanya hii kazi.
Kwa hivyo kulingana na Mr. Songa Songa, ulikuwa unaona new Inspector General angekuwa nani kwa hao wenye unajua wote?
Kwa new Inspector General wangejibu tu, wangejaribu tu na huyo Bungei, if not Bungei, Masengeli. Wangeangalia kati ya Bungei na Masengeli juu Douglas yeye si kuona regime yake, lakini yeye alishafanya kazi akaserve wa Kenya, akaretire, akaenda kupumzika, akule pesa yake. Ndiye nikuulize swali, na wale wanatoa comment watanijibu. Na akirudishwa kazi tena atapewa pesa ya kuretire. Yeye ni mtu mmoja ataretire mara mbili. Umeshaona wapi?
Ndugu yangu unamaanisha Douglas Kanja ataretire mara mbili?
Ndiye sasa hii ako kazi na alisha retire. Unasikia? Amerudishwa kazi na alisha retire, anakula pesa. It means ameandikwa tena na government. Na kuretire, unaretire na how many years? How many years? 60. Na sisi na huyu jamaa kuna 61. Huoni hata inafaa tu sisi ni na Wakenya wanafaa waende wastaki Douglas.
Douglas Kanja.
Waende hata hii kitu ingekuwa kwa kotini. Mimi Kakini Songa Songa, police spokesman, tomorrow morning I will go to court.
Douglas Kanja.
I will go to staki Douglas Kanja. Yako overage 61 na watu wanafaa wa resign na 60. Afai kukua pale. Afai hata moja. Hii ni kama unwanted part of crops. Afai kukaa pale juu ameshafanya kazi yake ya kutosha, amesha serve wa Kenya ya kutosha. Bwana, hiki nasema kama police spokesman, dunia mzima, Kenya mzima, Kennedy Songa Songa peke yake ndiye anasimama na polisi. Najua the reason why nasimama na polisi. Haya watu wanaumia. Polisi anavaa uniform, polisi hana pesa, anakatwa mshahara, akiongezwa polisi analia. Mambo ya ranking wameleta mpaka mtu sasa amesaa retire, mwaka yake imepita. Sasa ikwe bahati mbaya baba fail you, arudi aanze maandamano, atamanage?
Lakini kazi ya Douglas Kanja ndugu yangu ni kupeana tu orders na kazi inapigika.
Saa hii Gen Z wanaweza kwenda mpaka kwa ofisi yake ya Douglas Kanja, anatoka mbio.
Ya Douglas Kanja.
Mzee with 61 years anaweza kimbia kutoka dunia hadi tao.
Hakuna security kila mahali ndugu yangu.
Security bwana, wewe unasema nini?
Analindwa na mabunduki.
Nataka bwana mtu hawezi lindwa na bunduki bwana. Security ya kawaida mzuri sana ni Mungu. Ndiye nasema hii kitu hata ama polisi wana feel tu vile tuna feel baba. I'm telling you the truth, hao pia ni wanadamu. Hao pia ni binadamu vile mimi Kennedy Songa Songa. Hao pia wako na watoto, hao pia wako na familia, hao pia wako na wazazi wao, hao pia wako na malezi wanafaa wasaidie. Lakini imefika masaa polisi anakaa kama slave. Polisi ya Kenya ni kama slave. During colonist time, slave walikuwa wanafanya kazi huko, walikuwa wanashikwa wanapelekwa huko South America, Brazil, Argentina. Walikuwa wanafanya kazi kwa cotton, walikuwa wanapewa pesa kidogo na taxi kujukula masi kweli. Polisi wa Kenya ni kama slave, wanapewa pesa ni taxi kujukula masi kweli, wanapewa ranking hakuna. Hii ni slave, hii ni slave during time ya slaves, wamerudisha kwa polisi. Nasikia lazima tusimame na polisi Kenya, tujue hao pia ni mandugu wetu, tujue hao pia ni maratifu yetu, tujue hao pia ni masista wetu. Na namba bado ni ile ile 01 10 31 12 73. Polisi uko wapi? Piga simu tushare hiyo problem yako.
Rudi namba ndugu yangu.
Namba ya police spokesman Kennedy Songa Songa tena ndiye ya M-Pesa ni 01 10 31 12 73. Anytime 24/7 niko on. Unasikia? Ukiwa uko Northeastern unapitia hadi nini? Hadi allowance. Unipigie simu. Nasikia? Ukiwa uko Rift Valley unipigie simu, Nyanza unipigie simu. Mambo ya ranking. Hapo watu wanalia sana. Wengine walipata accident, wanalia sana. Bado Kennedy Songa Songa na waniombie juu kuna mapolisi wengine wananitafuta kichini ya maji. Kuna mtu ananitafuta chini ya maji. Anaitwa Kevo ya Kayole. Yeye ni polisi, yeye kila siku ananipigia simu, ananitafuta, lakini nataka kumwambia mapolisi niko naye mpaka ma DCI wananitambua.
Unamaanisha Kevo Kayole anakutafuta ndugu yangu. Shida ni nini?
Yeye anasema the reason why natetea polisi.
Kevo Kayole ni askari.
Huyu Kevo wa Kayole ni askari, kama si askari ni gaidi. Anatafuta ama ametumwa na maaskari, na maaskari wengine wanakula vizuri, wengine wakuumia.
Na uogopi hapa ni Kayole anaweza kujia ndugu yangu.
Akuje, mi niko hapa Kayole, anytime niko hapa, hii ndio base yangu. Hey, hii ndio base yangu, yeye akuje.
So tukimalizia, una ujumbe gani unaweza ambia polisi?
Polisi waniombie, mi pia niombie polisi. Mungu anipe knowledge mingi sana na wisdom na courage ya kuongea na mimi one day one time najua by next week naenda kwa Citizen. Naenda kuanika hii kitu one by one.
Citizen TV.
Citizen TV, na wamesema wanatafuta Bungei na wanatafuta nani IG Koome. Tunaenda kupatana, mimi nitakaa katikati. Police spokesman Bungei na IG Koome. Na hapo maneno watajua one by one.
XIG Koome.
Ex IG Koome na Bungei lakini Songa Songa kwa platform moja. By next week on Tuesday, Citizen TV. Kuanzia saa 2.
Shukran.
Asante.